Kumekuwa kuna ubishani mkubwa sana kitaa kwa sasa. Watu wanajiuliza kati ya wimbo wa Diamond Platnumz unaoitwa Mapoz, wimbo ambao amewashirikisha wasanii wawili Baisa Babylon Busy, Mr Blue na Jay Melody, na ule wimbo wa HARMONIZE unaoitwa I Made It ambao amewashirikisha wasanii wawili pia, Bobby Shmurda, rapa kutoka nchini Marekani, na Bien wa Sauti Sol, mwanamuziki gwiji kabisa kutoka nchini Kenya. Upi ni wimbo bora kuliko mwingine? Huo ndo mtanange ambao kwa sasa upo kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anataja ngoma yake kwamba ni bora kuliko nyingine. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia, maana mtanange umekuwa ni mzito kinoma noma kati ya upande wa WCB na Konde Gang. Lakini pia nikuchambulie kidogo kuhusiana na ngoma zote mbili, alafu mwishoni uniandikie comment yako ni ngoma gani ambao wewe unaikubali zaidi kati ya hizi mbili. Nisikilize kwanza ili uweze kuandika kitu ambacho kipo sahihi na tuweke ushabiki pembeni. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Mvutano kati ya msanii Diamond Platnumz na HARMONIZE kuhusiana na hizi ngoma mbili ulianza tangu tarehe 26 pale ambapo HARMONIZE alitangaza kwamba ataachia ngoma yake ya I Made It audio tarehe 26. Diamond Platnumz akaja kujibu mapigo na yeye kwa kusema kwamba ataachia ngoma yake mpya ya Mapozi tarehe ile ile ambayo HARMONIZE amesema ataachia wimbo wake wa I Made It. Lengo lilikuwa ni kwamba Diamond Platnumz alitaka kuwaonesha watu kwamba yeye ni kiboko na HARMONIZE hawezi kutamba mbele yake endapo ataachia ngoma siku moja. Basi HARMONIZE machale akamcheza, akaamua kuskip, akaamua kupeleka mbele tarehe ya kutoa ngoma yake ya I Made It na akasema kwamba ataachia ngoma hiyo tarehe 31, kitu ambacho kiliwaumiza kinoma noma mashabiki zake na wengi waliona kama vile HARMONIZE amemkimbia Diamond Platnumz. Lakini baadaye akaja na kufafanua kwa kusema kwamba ameenda kwanza nchini Kenya kumalizia kipande cha video kidogo cha wimbo wake wa I Made It, ndio maana amegairisha kutoa wimbo wake ndani ya tarehe 26. Kwa hiyo tarehe 31, iwe jua iwe mvua, lazima ataachia ngoma hiyo ya I Made It, na hatimaye ameachia ngoma hiyo ya I Made It akiwa na Bobby Shmurda, rapa kutoka nchini Marekani, na Bien wa Sauti Sol, gwiji la muziki kutoka nchini Kenya. Sasa vita imehamia kwenye ngoma gani ni kali kati ya HARMONIZE ya I Made It na ya Diamond Platnumz ya Mapozi. Tukianza na ngoma ya Diamond Platnumz Mapozi, ambapo mondani yupo Kabaisa Babylon Busy, Mr Blue akiwa pia na Jay Melody. Wimbo huo unaelezea kuhusiana na mapenzi, yani jamaa amempata mpenzi ambaye amemnogesha kinoma noma, kwa hiyo anamsifia mpenzi huyo na anamwambia kwamba asijaribu kuondoka maishani mwake kwa sababu atapata tabu sana, ameshamzoea na amempenda kinoma noma. Kwa hiyo ni wimbo ambao unamsifia mtoto mzuri na anasifia penzi ambalo limembamba mnyamwezi kinoma noma. Ndio maana humo ndani yupo Jay Melody, lakini pia yupo Kabaisa Babylon Busy na mtaalamu mwenyewe Diamond Platnumz. Ngoma ni kali kinoma noma, wote ambao tumeifuatilia ngoma hiyo nadhani tunaelewa, na kwa sasa ina trend kinoma noma na ipo namba 1 ndani ya Afrika Mashariki kwa sababu imekuwa ni ya kwanza kutoka. Kwa hiyo kiukubwa ilibakia kwa ngoma ya HARMONIZE. Watu walikuwa wanataka kujua yeye atafanya nini mara baada ya Diamond Platnumz kurelease ngoma yake ya Mapoz. Hatimaye HARMONIZE ameachia naye ngoma yake humo ndani akiwa na Bobby Shmurda kama nilivyokuambia, rapa kutoka nchini Marekani, pamoja na Bien wa Sauti Sol. Ngoma ya HARMONIZE inamuelezea mtu ambaye alikuwa anapambana huko zamani, alikuwa na haso kwa jasho na damu kwenye jua kali, alafu baadaye akaja kufanikisha jambo lake, yani akaja kutoboa. Ndio maana ngoma inaitwa I Made It, maana yake ni kwamba nimefanikisha. Kwa upande wa HARMONIZE ameelezea kwamba zamani yeye na familia yake akiwemo mama yake, dada yake walikuwa wanalala sakafuni, lakini kwa sasa amejipata, anapiga vibunda vyake, anapiga pesa zake nyingi sana kupitia muziki wake. Lakini pia Bien wa Sauti Sol anaeleza kwamba na yeye aliaso zamani na watu wengi sana walimpuuzia, lakini leo hii hapa anapata pesa nyingi sana kwa juhudi ambazo amezifanya kwenye maisha yake. Na Bobby Shmurda anaeleza kwamba kuna mwanamke alimkataa kwa sababu alikuwa hana chochote, lakini leo hii hapa amefanikisha na pesa nyingi kinoma noma. Mwanamke huyo tena amerudi kwenye maisha yake, kwa hiyo anamwambia kwamba I made it, nimefanikisha. Ni wimbo fulani hivi wa kuinspire watu kitaa ambao wanapambana, na kwa wale ambao washafanikisha basi waweze kukumbuka kule ambapo wametoka. Kwa hiyo hizo ndo ngoma mbili ambazo kwa sasa Zimetoka na zinashindanishwa kinoma noma kunako Bongo Flava. Lakini kwa upande wa ngoma ya HARMONIZE wa I Made It, yeye ameimba Kiingereza tupu mwanzo mpaka mwisho, na nadhani alilenga soko la kidunia zaidi ili ngoma hiyo iweze kutrendi duniani kote, kwa sababu lugha ya Kiingereza ndio lugha ambayo inaiunganisha dunia. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniandikie mtazamo wako. Unadhani kati ya ngoma ya DIAMOND Platnumz ya Mapoz akiwa amemshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody na ngoma mpya ya HARMONIZE inayoitwa I Made It akiwa amemshirikisha rapa kutoka Marekani Bobby Shmurda na mwanamuziki kutoka nchini Kenya Bien wa Sauti Sol, ni ngoma ipi ambayo imetisha kinoma noma? Weka ushabiki pembeni, tuutaje muziki mzuri hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.